Gani mtazamaji wa Top Plus TV, na hii ni Top Plus Machweo inayokuletea habari za kitaifa na kimataifa, na langu jina ni Zawadi Ramadhan. Kwa kuanza na habari za kitaifa, kuanzia sasa serikali itaanza kutazama ajira za vyuo vikuu badala ya kuangalia ubora wa ufaulu pekee, yaani GPA. Sasa waajiriwe kwa kupima uwezo wao kwa kufanya usaili, kwani kuangalia ufaulu pekee wa wanafunzi haitoshi kuboresha elimu. Badala yake ni muhimu kuongeza vigezo hivyo katika mapitio ya sera na mabadiliko ya mitaala. Jambo hilo litatizamwa kwa weledi mkubwa. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Adolf Mkenda amesema hayo Desemba 12, 2022 mbele ya mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango wakati wa mahafali ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania iliyofanyika Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Katika mageuzi ya elimu ambayo yatakuja, naweza nikatoa vidondoo vichache tu. Moja, swala mojawapo litakuwa ni swala la recruitment ya walimu wa vyuo vikuu. Najua hapo zamani vyuo vikuu vilikuwa mwanafunzi anayefanya vizuri sana ndio anadakwa pale anaajiriwa. Sasa baadaye ikafika mahali tunapewa maelekezo kwamba hakuna nafasi ya ajira. Alafu ghafla mwaka mmoja mnaambiwa sasa mna nafasi 20. Sasa ile miaka ambayo kuna wanafunzi wazuri sana amemaliza, angeweza kabaki chuoni kuwa mhadhiri, haajiriwi, anatoka anapata kazi sehemu nyingine. Baadaye tunakuja kuajiri watu wengi kwa mkupuo mmoja, tunakuta wale wazuri na wale ambao si wazuri sana. Katika sera ya elimu hilo tutajaribu kulishughulikia kuhakikisha kwamba recruitment ya vyuo vikuu inaendeleza ile tradition dunia nzima. Unamwajiri mtu kwa sababu amekuwa outstanding, sio unamwajiri kwa sababu sasa tumepata fursa, matokeo yake tunaanza kushusha quality. Na tungependa ajira ya chuo kikuu isiwe tu kwa kuangalia GPA. Unaajiriwa chuo kikuu, nafanya interview, nafanya presentation, tunakupima. Maana na GPA nazo hizi kuna msukumo baadhi ya maeneo kwamba GPA mwanafunzi asifeli ili tuendelee kupata hela za kuendeleza chuo. Kwa hiyo kuna GPA na GPA. Kwa hiyo hatuwezi kutumia GPA tu. Chuo kitaangalia mtu aliyefaulu vizuri, afanye presentation, tumsikilize, halafu tumwajiri. Na hata walimu wa kawaida kutakuwa na mkakati mwingine mzuri zaidi.
Uzalishaji wa nyama waongezeka nchini tani 730,000 mwaka 2021 hadi kufikia tani 760,000 mwaka 2021 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.3. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha nyama cha Chunguru Health Ranch Limited kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amesema ongezeko hilo ni mafanikio makubwa katika sekta ya nyama. Tupate taarifa zaidi.
Uzalishaji wa nyama nchini umeendelea kuongezeka ambapo mwaka wa 2020-2021 jumla ya tani 738,000 zilizalishwa kupitia machinjio mbalimbali hapa nchini. Mwaka wa 2021-2022 uzalishaji wa nyama uliongezeka kwa asilimia 4.3 ukilinganishwa na mwaka wa 2020-2021 ambapo jumla ya tani 769,000 zilizalishwa. Hizi ni tani 769,000 nchi moja tu ya Saudi Arabia. Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa limechangiwa na kuendelea kuongezeka kwa viwanda kama hiki ambacho tunakizindua siku ya leo. Lakini biashara ya nyama hasa katika soko la nje nayo imeendelea kukua kwa kasi. 2021 Tanzania tuliuza tani 1774 1774 tu mwaka wa 2021 katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Mwaka uliofuata 21-22 tumeuza tani 10,415, iliongezeka kidogo kwa kasi kidogo. Kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2022 mpaka Novemba mwaka juzi Tumesafirisha jumla ya tani 4374 za nyama zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 16,760,284 kwenda kwenye masoko mbalimbali ambayo nimekwisha kuyataja. Sasa ukijaribu kuangalia kuanzia Julai mpaka Novemba, tani 4374, na hizi ni takwimu za kweli kwa sababu hakuna nyama inasafirishwa nje bila kupitia bodi yetu ya nyama. Hakuna. Hata hapa mtu wetu wa bodi yupo, viwanda vyote wapo. Kwa hiyo kiasi cha nyama kinachosafirishwa nje tuna uhakika nacho. Sasa hiki tunachosafirisha ni kitone tu, ni kitone tu. Kwa hiyo inapotokea uwekezaji katika sekta hizi, tafsiri yake ni kwamba uwekezaji wao unakwenda kuwainua wafugaji na wakulima wa nchi hii, ambalo ni kundi kubwa katika nchi yetu. Hongereni sana PSSF pamoja na wabia wengine kwa kugusa kundi kubwa la Watanzania, hasa kwenye uwekezaji huu mliofanya hapa. Lazima tubadilike fikra wafugaji. Kufuga kama ilivyokuwa juzi na jana na hata kesho imepitwa na wakati. Ndugu zangu, nawaambia kila wakati kwamba kufuga kwa namna hiyo hatutaendelea muda mrefu. Hatutaendelea, yani hata mkikataa hatutaendelea muda mrefu. Kwa sababu tunakabiliwa na mambo mengi kama dunia. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanatukabili, ongezeko la binadamu, ongezeko la watu linatukabili, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima tubadilike kwa namna ya ufugaji wetu. Lazima twende kwenye kufuga kwa tija.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hakuna mwanafunzi kuanzia shule ya awali, msingi wala sekondari mkoani humo atakayeshindwa kwenda shule kwa kigezo cha uhaba wa madarasa au madawati baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa shilingi bilioni 12.3 za ujenzi wa madarasa. RC Makalla amesema hayo wakati wa ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari Misitu, Kerezange na Liwiti zilizopo wilaya ya Ilala. Taarifa kamili inafafanua zaidi.
Amedhamiria wazazi wapunguziwe michango yenye kero, na yeye ameleta fedha katika mkoa wa Dar es Salaam bilioni 12.3 kujenga madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunampongeza, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa. Sisi tutaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miaka yote tumekuwa na changamoto, zimamoto, kuhangaika, wazazi, michango kila inapofika mwisho wa mwaka. Dr. Samia Suluhu Hassan amewapunguzia michango hiyo wananchi. Tuna mahitaji ya watoto wetu tunapoanza mwaka. Wanafunzi wa awali watakuwa 25,971. Darasa la kwanza wanafunzi 82,926 na kidato cha kwanza wanafunzi 88,246.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo natamatishia habari za kitaifa kwa siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Zoazoa is the way to go.
Sikuwahi kuikimbia TBS, sikuwahi kuikimbia TFDA, kwa sababu wao ndio walinisaidia kuhakikisha vipodozi hivi vinakuwa vizuri, na leo hii vimeweza kujichukulia ubora wa viwango vya kimataifa. Katika nchi 116, Tanzania ilikuwa ni nchi mojawapo katika Afrika na ikachaguliwa Grace Products. Huoni kama ni kitu ambacho unatakiwa na wewe uone wivu na unatakiwa utumie vipodozi hivi vya nyumbani?
Zoazoa is the way to go.
Na mtazamaji wa Top Plus TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi kutoka studio, na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Tuungane na Janet Anton ana mkusanyiko huo.
Jeshi la polisi nchini Nigeria limeua watu watatu wenye silaha kali wakati ikizuia shambulio lililofanyika dhidi ya ofisi ya tume ya uchaguzi INEC kusini mashariki mwa Nigeria. Washambulizi hao walijaribu kuvamia ofisi kuu ya INEC iliyoko Oa, mji mkuu wa jimbo la Imo, miezi miwili kabla ya uchaguzi wa rais. Mwishoni mwa mwezi Februari, Wanigeria watamchagua mrithi wa Rais Muhammadu Buhari ambaye hatawania tena baada ya mihula miwili na rekodi inayoonekana kuwa janga. Nchi yake ikiwa katika mzozo mkubwa wa kiuchumi na ukosefu wa kiusalama kiujumla. Ofisi kadhaa za INEC zimeshambuliwa hivi majuzi, hasa kusini mashariki ambako makundi yanayotaka kujitenga yameongezeka. Msemaji wa INEC Festus Okoye amethibitisha shambulio hilo katika taarifa yake siku ya Jumatatu, akisema hilo ni tukio la tatu katika jimbo la Imo ndani ya wiki mbili. Hivi majuzi, INEC ilionya kuhusu tishio la kuongezeka kwa ghasia wakati wa kampeni za uchaguzi na kuongeza kuwa imerekodi angalau mashambulizi 50 tangu kuanza kwa zoezi hilo karibu miezi miwili iliyopita. Ingawa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo jipya, kusini mashariki mwa Nigeria limekuwa eneo la mashambulizi mengi yanayohusishwa na kundi la wanaharakati wanaopigania uhuru wa watu wa wenyeji wa Biafra. Na tukitoka huko Nigeria, tuelekee Umoja wa Ulaya. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, amesema mashtaka ya ufisadi yanayomkabili naibu spika wa Bunge la Ulaya yanaleta wasiwasi mkubwa kufuatia shutuma kuwa Qatar imetoa hongo ili kuitakasa haiba yake. Von der Leyen amesema kashfa hiyo inahusu imani ya watu kwa taasisi yake, akisisitiza kuwa imani hiyo inapaswa kutokana na kiwango cha juu cha uaminifu. Bunge la Ulaya linakumbwa na kashfa kubwa ya rushwa baada ya naibu rais wake Eva Kaili kutoka chama cha kisoshalisti cha Ugiriki kwa kukutwa na vikapu vilivyosheheni pesa taslimu nyumbani kwake siku chache baada ya kumaliza safari ya kikazi nchini Qatar. Nikiripoti kutoka Top Plus TV, mimi ni Janet Anton. Turudi kwako Zawadi Ramadhan.
Naam, shukrani sana kwako Janet Anton kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyorushwa kutoka hapa hapa Top Plus TV, na bila kusahau katika kingamuzi cha Azam TV tunapatikana Other Channel, channel namba 7. Kingamuzi cha Star Times tunapatikana nambari 116. Kingamuzi cha Continental tunapatikana nambari 29, na Zanzibar tunapatikana Zmox. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube at Top Plus TV Tanzania. Na mimi ni Zawadi Ramadhan. Kwa heri.